Asalamu alaikum mtazamaji wa ZBC TV, karibu katika kipindi cha ZBS. Kama ilivyo kawaida, kila siku ya Jumatano tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kufahamu masuala mbalimbali pamoja na utendaji na mambo mengi tu ambayo yanayofanywa na ZBS. Leo hii katika kipindi hiki niko na Hawa Masudi Ibrahim ambaye ni afisa viwango kutoka hapa ZBS, na kikubwa ambacho tutakachokwenda kuzungumzia leo ni kuhusiana na uhamasishaji wa ushiriki wa insha kwa wanafunzi wa vyuo. Tukumbuke kwamba safari hii yatakuwa ni mashindano ya 11. Kwa hiyo vigezo, namna gani ya kushiriki, tutakwenda kuvisikia hapa kutoka kwa Bi Hawa Masudi Ibrahim ambaye ni afisa viwango wa ZBS, lakini pia ni mmoja kati ambao wanashiriki katika swala zima hili la kuhamasisha wewe mwanafunzi ama pia mzazi ambaye unatazama hivi sasa, unaweza ukamshawishi pia mtoto wako kwa ajili ya kuweza kushiriki katika insha hii. Naona kuna kijambo japo sio kigeni, lakini ni kijambo ambacho cha mwendelezo, kama sikosei ni mara ya 11 sasa kinakwenda kufanyika kama ambavyo nimemtaarifu hapo awali mtazamaji.
Mm. Mhm.
Kwa sababu wewe ni mhusika na uko hapa na tuko hapa kwa ajili ya kuweza kulizungumzia hilo, ni vyema sasa ukatupa introduction kuhusiana na mashindano haya.
Haya, mashindano haya ya insha ni shindano la 11 ambalo limeandaliwa na Shirika la Viwango Afrika. Kwa Zanzibar wanao coordinate wanakuwa ni Taasisi ya Viwango Zanzibar, na shindano hili ni la Afrika nzima. Kwa hiyo kila nchi ina coordinate taasisi ya viwango ya nchi husika. Shindano hili kwa ZBS tunashiriki mara ya 6, na kila mwaka kunakuwa mada zinakuwa tofauti. Kwa hiyo mada inatolewa na Shirika la Viwango Afrika, kwa hiyo wanafunzi wanakuwa wanashiriki, wanashindanishwa katika level ya nchi ambapo hapa Zanzibar, baadaye wanashirikishwa katika level ya kanda, maana yake Afrika Mashariki. Alafu insha hizo washindi wataopatikana wanashindanishwa level ya bara zima la Afrika, ambapo tunapata washindi wa nchi, wa kanda na wa Afrika nzima.
Ni mara 11 kwa Zanzibar na kwenda kufanya. Hebu tuambie kwa mara hizo 10 pengine washiriki wetu ambao walibahatika kushiriki walifika kwenye ngazi ipi?
Kwa Zanzibar kwanza, kwa Afrika nzima ni mara ya 11, lakini kwa Zanzibar ni mara ya 6 kwa sababu ZBS imejiunga na shirika hili la Viwango Afrika mwaka 2017 na tukaanza kushiriki mwaka 2018. Kwa hiyo tumefika katika 10 bora, tumepata nafasi ya 7 mara 2. Lakini katika 3 bora nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu bado hatujapata.
Kwa safari tunaweza tukafika.
Wanafunzi wakijitahidi kuandika vizuri tutafika.
Vigezo vya kushiriki kwenye shindano hili.
Kuna vigezo mbalimbali katika kushiriki hili shindano letu la insha. Kwanza, wanafunzi wanatakiwa awe anasoma chuo kikuu katika level ya certificate, diploma ama degree, na awe ni kijana, maana chini ya miaka 35. Na alafu insha yake inatakiwa iwe na maneno kuanzia 1000 mpaka 1200, ambapo kuna maneno 50 ambayo chini ya sio katika hayo maneno 1200 anatakiwa ajieleze ye mwenyewe kwa Kiingereza, lakini na ajieleze, aeleze chuo chake kiko wapi, yeye mwanafunzi anatoka nchi gani, kwa sababu katika Zanzibar tuna wanafunzi mpaka wageni pia wanaruhusiwa kushiriki, alimradi chuo kiwe Zanzibar. Na pia tunatakiwa insha, kila mwanafunzi atume insha moja. Na alafu hati zinatakiwa katika kompyuta kuna hati tofauti, inatakiwa hati za insha yake iwe ni Century Gothic na iwe na space 2, yani double space. Pia anatakiwa mwanafunzi baada ya kuandika insha yake awe na ajaze fomu ya usajili ambayo inapatikana kwenye website yetu ambayo ni www.zbs.go.tz, ama kama atashindwa kuipata anaweza kuwasiliana na macoordinator ambaye tutahitaji baadaye, alafu aambatanishe na kitambulisho chake ama passport, kitambulisho cha taifa ama passport. Kwa wale wageni, au kitambulisho cha mwanafunzi cha chuo. Ile fomu ajaze ile kwa na muhuri, kisha atume. Kwa hiyo hapo itakuwa ishakamilika insha yake.
Namna gani wao wanavifahamu sasa vigezo kama hivi, mbali ya kwamba hapa tunafanya kipindi pia ni kwa ajili hiyo kuweza kuhamasisha. Pengine nje ya kipindi kuna kitu gani kingine ambacho mnafanya kuhakikisha kwamba haya ambayo unaniambia hapa na hao wanafunzi wanayaelewa na wanapata kuhamasika?
Tunaenda moja kwa moja kwenye vyuo vya Zanzibar, tunaenda hasa vyuo vikuu, na pia tuna vipeperushi kwa ambao hatutaenda vyuoni kwao, tunapeleka vipeperushi Unguja na Pemba, tunawahamasisha. Alafu pia tunafanya vipindi vya YouTube, pia tunaweka maelezo kwenye website na siku hizi WhatsApp status. Kwa hiyo wanafunzi wanapata uelewa moja kwa moja.
Inawasaidia nini wanafunzi ambao wanashiriki sasa katika insha kama hizo? Huwa zinawasaidia kitu gani na ZBS mnafaidikaje?
Sisi lengo letu hasa na lengo la shirika la viwango la Afrika ni kuongeza uelewa kuhusu viwango, kwa sababu wanafunzi wengi ukimuuliza kiwango nini hajui. Kwa hiyo tukaenda kule hatuanzi kusema tu insha nini nini, kwanza tunaelezea hivi viwango vina faida gani, kwa sababu wakiongezeka uelewa, wakijua kuhusu nini viwango, wao baadaye watatoka pale, wataajiriwa huko wanakoenda huko, wengine watakuwa mpaka wakurugenzi, wengine watakuwa mpaka wawakilishi. Zile sera atazotunga zitakuwa zinaweza kukuza yale mambo ya viwango. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kuongeza ule uelewa wa wanafunzi.
Tunazungumza kabla hatujakaa hapa na tayari huku tushazungumzia vigezo vya ushiriki, lakini nimeona kuna mahala tuligusia kidogo kuhusiana na hisi ambazo hazitakiwi. Hebu tuweke hapa sawa pia kidogo.
Insha ambazo hazitakiwi ni insha ambayo imekuwa imechapishwa kwa ya labda mtu kafanya utafiti wake kachapisha, haitakiwi. Na insha ambazo zimetumwa kwenye mashindano mengine, na insha ambazo zinataka kubrand labda taasisi ama mtu fulani, yani kaandika insha yake kwa ajili labda ya kupata mradi au nini, hizo insha hazitakiwi.
Sasa tutajuaje hizo ambazo hazitakiwi, pengine washiriki, ili tuepushe wasije wakaanza kutumia njia za udanganyifu? Tutajuaje katika maeneo hayo ambayo umetaja?
Tunajua kwa sababu katika kusainisha tunashirikisha walimu wa vyuo, na wao wana kitu wanasema plagiarism test. Kwa hiyo inatiwa ile insha yako ikiwa ina sifa hizo, labda ishai kutolewa, basi inaonekana moja kwa moja.
Tumepata kusikia hapa katika sehemu ambayo insha ambazo hazitakiwi. Kwa hiyo hakuna chochote cha udanganyifu ambacho kitakachoweza kufanyika. Utakapodanganya insha yako itakapopelekwa sehemu husika, basi itagundulika kama hii imeshawahi kuchapishwa ama vipi. Twende kwenye vipengele sasa vya insha.
Insha inatakiwa na iwe na utangulizi kwanza, uelezee mwenyewe kuhusu ile mada husika. Pamoja na kuelezea mambo ya viwango. Tumesema nini lengo la hii insha, kukuangalia uelewa wako kuhusu viwango. Kwa hiyo utaelezea hiyo mada ukiconnect au ukiunganisha na viwango. Kipengele cha pili tunataka kujua matatizo, kwa sababu mada inasema nini, viwango vitamwezesha vipi mteja, mtumiaji wa huduma au bidhaa katika kupata haki yake ya kupata bidhaa na huduma salama na bora. Kwa hiyo tunataka kujua matatizo yanayowafika hao wateja katika kupata hizo huduma bora na salama. Ikisha tunataka utuelezee masuluhisho, wewe unaona pafanyike nini. Alafu kama kuna sera ama sera mbalimbali zipo za kumlinda mtumiaji wa bidhaa au huduma, tuelezee. Lakini sera hizo zinatakiwa zisivuke bara, yani za Afrika hapa, kama nchi yako Tanzania bara, Kenya au vipi. Na pia mwisho tunataka hitimisho lako, komenti zako, unaona
Nini kifanyike kwenye changamoto ambazo umeziorodhesha?
nini kifanyike, changamoto watumiaji. Sasa
Mbona kama ngumu kidogo, vigezo kama vigumu vigumu ama
si ngumu, ukianza kuandika unashuka tu, sio ngumu.
Kwa sababu wewe ushiriki, nilikuwa sio ukianza kuandika tu unashuka. Kwa mbali shiriki, umri ni kuanzia miaka 30, 34 kushuka chini, 35 huko hatakiwi kuvuka.
Ndiyo.
Jinsia
Jinsia wote.
yoyote yule, mradi tu awe mwanafunzi wa chuo kama ambavyo ulivyoweza kuelezea. Lakini kwa mujibu wa mada ambayo umesema ni nini mada?
Vipi viwango vitamwezesha mtumiaji kupata haki yake ya bidhaa, ya kupata bidhaa bora na huduma bora na salama.
Kwa hiyo hiyo mada haihusiani na mwanafunzi yupo katika kumbi gani chuoni, si ndio? Mwanafunzi yoyote yule anaweza akashiriki.
Yoyote.
Oho. Huwa tunapita sasa ZBS kutoa elimu before ama ndo hizi insha ndo kama ni kipimo kujua kwamba wao wanauelewa gani kuhusiana na viwango?
Mwanzoni tulikuwa tunapita, lakini sasa hivi tunaunganisha tu moja kwa moja ili kupunguza nini ule muda. Kwa sababu kuwapata wanafunzi wenyewe changamoto, wanakuwa katika vipindi vyao.
Wako busy. Kwa mujibu wa Bi Hawa hapa Masudi ambaye ni afisa viwango ZBS, ambako leo tunazungumzia kuhusiana na ushiriki kwa wanafunzi wa chuo katika mashindano haya ya insha. Tayari ameshazungumzia, ametoa introduction fupi kuhusiana na mashindano haya, lakini pia ni amezungumzia pia vigezo vya kushiriki, insha ambazo hazitakiwi, lakini pia vipengele ambavyo vinavyotakiwa katika insha hii. Lengo kama ambavyo tunavyojua pia itakusaidia kama ambavyo amezungumzia hapa kwa siku za usoni huko mbele baadaye, unaweza ukawa mwakilishi, unaweza ukawa mfanyabiashara, unaweza ukawa yoyote yule ambaye, lakini ukaishi katika maisha ambayo mishemishe zako na harakati zako zikahusisha maswala ya viwango, kama na ndio maana hapa tuko na yeye afisa viwango. Kwa hiyo pia ni sehemu ya kuweza kujifunza katika maisha yetu huko ya baadaye. Tumewahamasisha sasa kushiriki. Zawadi zipoje?
Zawadi kama tulivyosema, washindi wapo level 3. Maana yake sisi ZBS tunakupa zawadi ukishinda. Insha yako ikishinda level ya kanda utapata zawadi, na insha yako ikishinda level ya bara utapata zawadi.
Zawadi haziwezi kutajwa, ni siri.
Zinatajwa. Kwa ZBS mshindi wa kwanza anapata laptop na 300,000. Mshindi wa pili atapata tablet na 200,000, na mshindi wa tatu atapata mini tablet na 100,000, na mshindi wa nne na watano wote atapata 100,000. Kwa level ya kanda East Africa, mshindi wa kwanza atapata $500 kama milioni 1 na kitu. Mshindi wa pili atapata $300, mshindi wa tatu atapata $200.
Ndio.
Na kwa level ya bara ambao ndo wenyewe hao, mshindi wa mwanzo atapata $1,000, milioni 2 na kitu, na pia utapata fursa ya kwenda huko sehemu ambayo inafanyika mashindano, yaani kunakotolewa zawadi. Kama Kongo utaenda, watakulipia kila kitu. Nairobi kama Zanzibar ndo utabaki hapa hapa. Mshindi wa pili atapata $800 na mshindi wa tatu atapata $500. Kwa hiyo hiyo ndo.
Kwa kama mwanafunzi hapo, kwa zawadi hizo, laptop zinaweza zikakusaidia kwenye harakati zako za kusoma na mambo mengine, lakini kwenye mkwanja huku kwenye hela pia ndugu yangu, pia kama utafanya vizuri na tayari utakuwa elimu ya viwango kuhusiana na viwango tayari unayo, kutokana na insha na kutoka kwa ZBS. Sio mbaya, zawadi ambayo utakopata inawezekana ukawa ni mtaji pia katika biashara zako. Kwa hiyo ni insha ambayo ina manufaa makubwa sana kwako wewe ambaye mwanafunzi unayetutizama hapa sasa hivi, itakusaidia tu kwa namna moja ama nyingine. Sasa tufahamishe wanafunzi hawa ambao tayari tumeshawahamasisha, tumewapa faida za kushiriki katika insha hii, ni namna gani sasa wao wanaweza wakashiriki ama wakatuma maombi ya kushiriki. Insha si wanakuwa wanaziwasilisha, shaandika na sasa hapo ndo penyewe hapo sasa.
Ndio. Ukishaandika insha yako maneno ambayo ni 1000 mpaka 1200, unapakua hiyo fomu ya usajili ambayo inapatikana kwenye website yetu, ama unaweza kama huwezi kuipata mtandao au teknolojia, unaweza ukawasiliana moja kwa moja ZBS, tukakupa fomu unajaza. Alafu ukishajaza unaandika jina lako na vitu ambavyo utaambiwa ujaze pale, utaweka muhuri wa chuo chako, utaambatanisha na kitambulisho cha mwanafunzi ama cha uraia ama passport, utaituma. Kama unataka kutuma soft copy, una scan, unatuma moja kwa moja kwa email ambayo ni sa@zbs.go.tz.
Tumezungumzia pia sehemu nyingine kwa kutumia website, inapatikana kwa vipi ya ZBS?
Fomu ya usajili inapatikana kwenye website ya www.zbs.go.tz.
Turudie tena kwa faida ya mshiriki.
www.zbs.go.tz.
Tukija kuchukua fomu hapa ZBS, kwa ambaye kama ambaye umesema atakutana na hizo changamoto hususan katika ya kupata kwa njia hizo za mitandao, kuna pesa yoyote ambayo analipia kwenye kuchukua fomu?
Hamna pesa yote, tunakuprintia tu.
Kwa fomu ni bure.
Au kama huwezi kuskani, huwezi kutuma soft copy, unaleta insha yako hapa moja kwa moja.
Na pia njia
Ofisi zetu za Maruhubi, au kama uko Pemba, Chake Chake Pemba, ofisi ya Chake Chake Pemba.
Namna ya kuwasiliana sasa, pengine mtu ametizama hapa kipindi lakini kuna sehemu kidogo labda hajaelewa, anaweza akawasiliana vipi na nyinyi, kwa namba gani?
Anatakiwa awasiliane moja kwa moja na mimi SA coordinator kwa namba 0716885102. Kwa hiyo atanipata, nitamuelezea na kama kuna changamoto zozote.
Haya, hivyo ndivyo ambavyo namna ya wewe ambaye unatutizama sasa hivi utakayependelea kushiriki katika mashindano haya ya insha. Faida ni ziko nyingi, zinakujenga vizuri ukiwa kama mwanafunzi pia, lakini zawadi pia tumeona wenyewe wanasema ni zawadi, huwa wanasema zawadi nono, hawasemi zawadi nzuri. Hizi ni zawadi nono. Kwa hiyo kama utavutiwa basi ni muhimu ukashiriki, na ndio maana Bi Hawa yuko hapa kwa ajili ya kuweza kukuhamasisha wewe mwanafunzi usije ukapoteza hiyo fursa, kwa sababu kama utapita vipengele vyote huku, utakapokwenda kwenye yale finali sasa ile yenyewe pia unaweza kwanza, pia unawezekana ukawa hujawahi kusafiri, pengine akafanyika nje ya Zanzibar ukasafiri, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana kushiriki katika insha hizi hapa. Mafanikio na changamoto toka mmeanza na nyinyi kushiriki kwenye haya mashindano
Mafanikio makubwa ni kwanza kuhamasika hawa wanafunzi, kwa sababu ili insha yako yani ziendelee level nyingine ya kanda au bara zitimie 25 kwenye taasisi yako. Kwa hiyo zamani ilikuwa kutimia ilikuwa tabu sana, tunapita tunawapigia simu wanafunzi, lakini sasa hivi tunashukuru alhamdulillah, tunakaa tu ofisini insha zinatumwa, kwa wanafunzi wamehamasika.
mpaka hivi sasa, pengine labda kwa makisio tu ni wanafunzi wangapi? Tayari harakati zimeshaanza, pengine labda ni wanafunzi wangapi?
Sasa hivi bado hatujaanza kupokea mpaka sasa hivi. Lakini wanafunzi ni watu wa deadline. Unaweza deadline ni mwezi wa 3 kuanzia Januari ndo zinachangamka insha.
Kwa sasa hivi bado bado kwa.
Sasa hivi bado na wanasubiri wengine twende vyuoni.
Haya, sawa. Kwa mfano kwa ambaye atataka kuja kuchukua fomu hapa ZBS, anatakiwaje kuanzia saa ngapi na mwisho ni saa ngapi kupata hapa fomu?
Kuja kuanzia saa 1:30 hadi saa 9:30 muda wa kazi.
Ndio. Muda wa kazi. Ikizidi tena hapo itabidi uchangamke wewe.
Akifika masjala aseme nataka kuonana na idara ya maendeleo ya viwango.
Na mwisho sasa wa kuwasilisha hizi insha.
Mwisho ni tarehe 4 mwezi wa 3 2024, kwa sababu kuna siku ya viwango Afrika ambayo tunaiadhimisha inakuwa tarehe 23 Machi. Kwa hiyo tunapokea hizo insha, alafu katika hiyo siku ya sherehe ndo zawadi wanapewa washindi.
Haya, tumezungumza hapa vitu vingi na bila shaka mwanafunzi ambaye atakayehitaji kushiriki atakuwa tayari ameshapata elimu ya kutosha tu namna gani ambavyo anaweza akashiriki katika insha hii, na ameshafahamu dhumuni pia la kuwepo kwa insha hii, faida zake pia. Pengine kama kuna sehemu katika maongezi yetu hatujagusia kuhusiana na haya mashindano, nikupe sasa hiyo nafasi upate kumuelezea pale mtazamaji.
Katika sehemu muhimu nazungumzia kuhusu changamoto. Wanafunzi wengi wanakopia. Yaani insha zinakuwa nyingi lakini zinazopita zinakuwa kidogo. Yaani mtu anaenda kuchukua research ya mtu anaileta vile vile. Kwa hiyo zinakuwa mtu ana lengo la kuandika lakini hapati chochote. Kwa hiyo mtu ajiamini tu afanye kwa mujibu anavyoelewa, anaweza akabahatika kuwa mshindi.
Ni bora ufanye ya kwako wewe mwenyewe kuliko ni ya kukopia. Mtu anaweza kuweka
Na kopia alafu inajulikana. Kwa hiyo anakuwa kama anajisumbua tu. Ikija tu hapo inajulikana, inakuwa tena inafelishwa.
Mbona kama mnawabana sana hivi? Haya, sawa. Bila shaka hakuna sehemu ambayo tumeweza kuiacha kuhusiana na mashindano haya ya insha. Kwa hiyo naamini kabisa mtazamaji hapo, ukiwa kama mzazi, ukiwa pia ni mwanafunzi, ama inawezekana uko nyumbani kwako sasa lakini una jirani yako hapo kuna mwanafunzi, kama ambavyo Biha amesema wanafunzi wako bize bize sana, hata pengine muda wa kutazama TV anaweza asiwe nao, lakini wewe jirani ambao umekaa sasa hivi unatazama kipindi hiki cha ZBS kutoka hapa ZBC TV Zanzibar Cable Television, basi unaweza ukaenda tu pembeni ukaenda kumwambia bana mama Asha, tazama bana kipindi cha ZBS kutoka Zanzibar Cable, kuna mashindano hivi na hivi na vigezo vya kushiriki hivi na hivi vya insha. Tusaidiane kuhakikisha kwamba tunamhamasisha Mtoto wetu na yeye aweze kushiriki kama ambavyo ZBS leo wako hapa ZCTV pia kwa ajili ya kuweza kuhamasisha wanafunzi waweze kushiriki. Vyuo ni hata private, sio lazima vya serikali tu.
Vyote tu alimradi kwa Zanzibar tu.
Mradi chuo kiwepo Zanzibar. Haya, sawa, hiyo ni fursa. Bi Hawa, nadhani tumemaliza kwenye haya. Ama kipo cha kuongezea?
Hamna.
Uhamasishi wazazi waruhusu vijana wao.
Mnajua mwanafunzi akiwa chuo tena hasubiri ruhusa ya mzazi, hasa kwa mambo kama hayo.
Wengine kuna wazazi unajua wanabana mwanzo mwisho, yani hata ukiwa chuo vipi, lazima yani mzazi anafuatilia kila nyendo yako. Lazima ajue nini ambacho wewe unachokifanya. Kama kina faida anakwambia endelea, kama kina faida mwingine anakwambia
Tena kupata pesa kuna hasara.
Mwingine anakwambia acha mambo ya tamaa tamaa, ushaanza kupenda penda pesa wewe. Sawa, lakini ni jambo jema, ni jambo ambalo linaendana kabisa na mazingira yao ya kusoma. Ni moja pia kati ya somo ambalo kwa baadaye mwanafunzi akishinda inaweza kumsaidia pia katika mambo yake mengine. Mimi nikushukuru sana Bi Hawa.
Asante.
Na mimi nitajitahidi na marafiki ambao bado wako vyuoni, ambao mimi nimewazidi pia umri lakini ni marafiki zangu. Nitawapelekea hizi taarifa, nitawahamasisha ambao na wao watakwenda kuwahamasisha vile vile na wengine ili waweze kushiriki katika mashindano haya ambayo yanakuwa ni ya 11 ya insha ambayo ZBS yako chini ya, uliniambia hapa, ya Shirika la Viwango la Afrika.
Shirika la Viwango la Afrika.
Kwa ZBS na wao ni ndio wasimamizi kwa hapa Zanzibar kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda kufanikiwa. Kameramani alikuwa ni Bwana Saidi hapa Ebi, na mtangazaji ni mimi, jina langu naitwa Naima Zuberi. Nilikuwa na Hawa Masudi Ibrahim, afisa mipango ZBS, ambako leo tulikuwa tunahamasishana kuhusiana na ushiriki wa insha kwa wanafunzi wa vyuo. Nikutakie kila laheri kwa yeye ambaye utakayekuwa utashiriki. Zingatia vigezo na masharti ambayo Bi Hawa ametueleza hapa.